Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Napenda kuchukua nafasi hii kukaribisha tena katika kipindi hiki ambacho kinafundishwa kwako nami Mwalimu Erick Alistide. Na leo tuna somo linalosema kuishi kwa neno la Mungu, kuishi kwa neno la Mungu, na tutaongozwa na kile kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari ule wa 4. Mathayo sura ya 4 mstari ule wa 4. Maandiko yanasema hivi: mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Tunapoona maandiko haya, tunaona kuna neno mtu ataishi. Tunapozungumzia kuishi, tunazungumzia habari ya uzima, kwa maana ya kwamba mtu hawezi kuishi kama hana uzima. Na huu uzima ninaweza nikaugawanya katika makundi mawili. Kuna uzima katika mwili, lakini pia kuna uzima katika roho. Tunapozungumzia uzima katika mwili, tunazungumzia uzima wa hapa duniani, lakini tunapozungumzia uzima katika roho, tunazungumzia kwa habari ya uzima ule wa milele. Lakini pia hapa kuna neno chakula, kwa maana ya kwamba mtu hataishi kwa mkate. Huu mkate maana yake ni chakula. Huu mkate unaweza ukakaa katika upande wa mwili, kwa maana ya kwamba ili mili yetu iweze kuishi, ili mili yetu iwe na afya njema, ili mili yetu inawili au iwe na afya ya mwili, lazima tupate chakula bora. Ndio maana tunakula asubuhi, ndio maana tunakula mchana, ndio maana tunakula jioni au usiku, kwa maana ya kwamba tunapoilisha mili yetu tunapata kuishi hapa duniani na tunapata kuwa na afya njema. Kwa ndio maana akasema mtu hataishi kwa mkate tu. Kumbe hatuwezi kuishi tu kwa kula chakula cha hapa duniani, lakini pia tunasema hivi, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu, kwa maana ya kwamba lipo neno ambalo pia linahitajika. Kwa nini? Kwa ajili ya uzima ule wa roho, kwa maana ya kwamba ili tuweze kupata uzima wa milele, ili tuweze kuishi katika roho au tuweze kuishi kwa makusudi ya kwenda kuurithi uzima wa milele, ni lazima tule neno la Mungu. Na hili neno la Mungu tunakula kwa kusoma, tunakula kwa kusikiliza mafundisho, tunakula kwa kuhudhuria semina, tunakula kwa kujifunza kwa bidii neno la Mungu, kwa maana ya kwamba tunapojifunza tunapata wasaa wa kulisha roho zetu. Sasa hii imekuwa tofauti. Kuna baadhi ya watu wamewekeza muda mwingi sana kwenye kunawirisha mili yao, lakini ndani ya roho zao hakuna neno la Mungu. Labda nikuulize swali, ni mara ngapi kwa siku unasoma Biblia? Ni mara ngapi kwa wiki unasoma Biblia? Ni mara ngapi kwa mwezi unasoma Biblia? Lakini hapo pia nikuulize, je, ni mara ngapi kwa siku unakula chakula? Ni mara ngapi kwa wiki unakula chakula? Ni mara ngapi kwa mwezi unakula chakula? Na utaniambia kwamba ni kila siku. Lakini kama unapata muda wa kula chakula kwa ajili ya mwili wako ambao huu mwili utaishia hapa duniani, na unasahau roho yako kuilisha chakula chake ambacho neno la Mungu, fahamu ya kwamba kweli utanawiri, utakuwa na afya nzuri, lakini roho yako itakuwa nyeupe. Kwa hiyo huu mwili ukifa utazikwa hapa duniani, lakini je, roho yako itaenda wapi? Hilo ni swali ambalo natakiwa kukuuliza na unatakiwa ujiulize mwenyewe, na mimi pia nitajiuliza kwa manufaa ya maisha yangu, lakini pia utajiuliza kwa manufaa ya maisha yako. Kipo kitu cha msingi hapa kwenye kichwa cha somo, nasema hivi, kuishi kwa neno la Mungu, kuishi kwa neno la Mungu. Kumbe tunaweza kuishi hapa duniani, lakini sio hapa duniani pia. Tunaweza kuishi hata katika ule uzima wa milele, na tunaishi kwa nini? Kwa neno la Mungu. Lakini chakula cha kulisha miili yetu tunachokula kinatusaidia kuishi hapa duniani. Naomba uelewe kitu kimoja, sijakukataza kula. Sijakukataza kula. Kula chakula, lakini chakula chako unakula, lakini usisahau pia kulisha roho yako neno la Mungu. Kwa maana ndio maana unaweza kumuona mtu kwa nje very smart, lakini akianza kuongea tu unasema ai, mbona hii chenga? Kwa sababu gani? Ndani ya roho yake hakuna maarifa, hakuna hekima, na hii hekima inapatikana kwa neno la Mungu peke yake. Ndio maana akasema Yesu, mtu hataishi kwa mkate tu. Hauwezi ukaishi kwa mkate. Kama unataka kuishi kwa mkate, fahamu ya kwamba utaishia hapa duniani. Lakini ili uweze kuishi zaidi ya maisha ya hapa duniani, upate nafasi ya uzima wa milele, lazima ukubali kupokea neno la Mungu ambalo linatoka kwenye kinywa cha Mungu. Na neno la Mungu ni Biblia, Biblia takatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninakuhimiza siku ya leo, pata muda wa kulisha roho yako neno la Mungu. Pata muda wa kusoma neno la Mungu. Weka ratiba yako, ikiwezekana kwa siku unapoamka asubuhi au jioni badala ya kurudi, au usiku wa manane uamke usome neno la Mungu. Lakini pia weka utaratibu wa kununua Biblia. Nunua Biblia. Kuna mtu mwingine unanisikiliza, pengine una simu ya 600,000, sija kuingilia maisha yako, lakini unasahau pia kununua Biblia ya shilingi 30,000, 20,000, 12,000. Hauna Biblia, hauna Biblia. Sikia nikwambie ndugu yangu, shetani ni mjanja sana. Labda nikwambie kitu kimoja. Faida ya neno la Mungu. Neno la Mungu linakusaidia kumshinda shetani. Kwa hiyo shetani atapambana kwa namna yoyote. Hakikishe unakula pizza, unakula biriani, unakula chakula kizuri, unavaa vizuri, lakini tu ukianza kusoma neno la Mungu atahakikisha kwa namna yoyote auendelee kusoma. Kwa hiyo anajua ya kwamba utamshinda kwa neno, si utamshinda kwa kuvaa vizuri. Unaweza ukavaa vizuri lakini ndani ya moyo wako hakuna neno la Mungu. Na ndio maana maandiko yakasema hivi kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 105, Zaburi ya 119 mstari wa 105 kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu, kwa maana ya kwamba neno la Mungu linatuongoza, linatuongoza, linatuongoza tunapokuwa vizuri rohoni, hata tunapokuwa tunaishi hapa duniani, changamoto zinapotokea tunaweza kukabiliana nazo. Hatuwezi kukabiliana na changamoto katika ulimwengu tulio nao kama hatuna neno la Mungu ndani ya roho zetu, ndani ya mioyo yetu, kwa maana roho zetu ndio zinatupa connection ya kukaa na Mungu, kwa maana ya kwamba kama tumejaa neno la Mungu ndani ya roho zetu, tutaweza kumfahamu Mungu yeye alivyo pamoja na ahadi zake katika maisha yetu, na katika hilo tutaweza kujua matendo yake makuu. Kwa hiyo lakini pia neno la Mungu linatusaidia kutokutenda dhambi au kushinda dhambi, linatusaidia kushinda dhambi. Tunaposoma kitabu kile hicho cha Zaburi ya 119 mstari wa 11, maandiko yanasema hivi: moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kwa maana ya kwamba hata majaribu linapokuja likitaka kukuangusha dhambini, neno la Mungu linakukumbusha wewe ni nani, linakukumbusha hichi kitu sio sahihi, linakupa nguvu ya kuweza kushinda. Lakini pia tunaposoma kitabu kile cha Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 12, maandiko yanatuonesha kwamba Yesu alipoenda kujaribiwa na yule Ibilisi, Ibilisi alipoenda kumjaribu Yesu, Yesu alishinda kwa neno, imeandikwa, imeandikwa, kwa maana ya kwamba hakushinda kwa namna nyingine yoyote. Kwa hiyo hata sisi ili tuweze kushinda vita vya ulimwengu, tuweze kushinda majaribu yanapokuja, ni lazima tuwe na neno la Mungu la kutosha ndani ya roho zetu, ndipo tutaweza kuishi katika ulimwengu huu, lakini pia si katika ulimwengu huu, hata kwa habari ya uzima ule wa milele. Lakini pia neno la Mungu linatusaidia kuweza kumjua Mungu kikweli kweli. Nimekwambia kwamba neno la Mungu linatusaidia kuweza kujua ahadi za Mungu. Tukijua ahadi za Mungu, hakuna ambacho kitaweza kututikisa. Umekuwa mtu wa kulizwa na majaribu, umekuwa mtu wa kulizwa na matatizo, umekuwa mtu wa kulizwa na misukosuko ya maisha kwa sababu tu hauna neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu linakupa ujasiri. Ndio maana Ayubu 22:21, yes, anasema hivi: mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Kumbe kumjua Mungu hakuji hivi hivi. Kumjua Mungu kunakuja kwa wewe kusoma neno la Mungu. Kumjua Mungu kunakuja kwa mimi kusoma neno la Mungu, kwa maana ya kwamba kama hatusomi neno la Mungu hatuwezi kumjua Mungu. Kwa hiyo hatuwezi kujua mawazo anayotuwazia, hatuwezi kujua nguvu zake, hatuwezi kujua uweza wake. Kwa hiyo hata matatizo yanapokuja, tutayatukuza matatizo badala ya kutukuza msaada wa Mungu katika hayo matatizo ambayo tunapitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha unasoma neno la Mungu. Kama unakula kwa siku, basi hakikisha hata roho yako nayo pia unailisha chakula, kwa maana ya kwamba kuishi kwa neno la Mungu. Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno Litokalo katika kinywa cha Mungu. Mwili wako utauacha hapa duniani, lakini roho yako itaenda kusimama hukumuni. Je, nini kimejaa ndani ya roho yako? Nini kimejaa ndani ya roho yako? Mungu akusaidie sana. Nami nakuombea Mungu akusaidie sana, akupe kiu na mzigo wa kusoma neno lake, akupe kiu na mzigo wa kujifunza neno lake. Lakini si kujifunza tu, tusiwe wasomaji wa neno, bali tuwe watu wa kuishi. Ukawe pia mtu wa kuishi neno katika maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo, pokea nguvu hizo za kuweza kusoma neno la Mungu na kuweza kuliishi. Ulikuwa nami Mwalimu Erick Alistide, nimekufundisha somo hili, kuishi kwa neno la Mungu kwa msaada wake Roho Mtakatifu. Asante. Unaweza kunipata kwa namba ya simu ambayo ni 0692 180 888. Asante na barikiwa. Tukutane tena wakati mwingine. AMUA_LEO_na_ANZA_LEO. Unaweza kusambaza ujumbe huu kwa watu wengine na Mungu atakubariki sana. Asante, barikiwa.